Kwa umri wake na mambo anayofanya hayaendani, lakini ni ushuhuda kwa vijana kwamba kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Kuna watu wanasema kumpenda Mungu usubiri uzee, lakini mama wanasema ili wawata kwanza uzeekezeke, ufike uwaka uzeekezeke. Lakini kwa ushuhuda wa kijana wetu huyu mwalimu, nadhani kuna cha kujifunza. Mimi ninajifunza binafsi, lakini vijana ningeomba wajifunze. Kwa kweli ni mtu mwenye unyenyekevu mkubwa, kazi yake anayofanya ni kubwa. Kuna mengine hajasema, lakini kuna wakati mwingine amesema mpaka baraza la maaskofu kuna mambo anayafanya. Kwa hiyo kwa mwalimu, sisi tunakushukuru, na kwa kweli mimi niseme haya yote anayosema ni ya kweli, kwa sababu ukiomba kwa usahihi Mungu anakupa. Kuna makanisa mengi nje ya kanisa Katoliki ambayo tunayajua maombi ya namna hii. Sisi tuliozaliwa Katoliki tukiwa wadogo kijijini na mahali pengine hatujazoea maombi kama nayoomba. Sasa kuna watu mimi nawajua, na si kwamba ni siri, na hata padre ananisikia, kwamba watu wanadhani wanaenda wanatoka nje ya kanisa Katoliki wanaenda kusali kule na kule kule. Njiro useme kuna sehemu Jumamosi upiti na sina haja ya kusema, kuna Jumapili upiti sina haja ya kusema. Kwa kweli hatumsemei mtumishi mahali popote, lakini watu wa kanisa Katoliki kwa staili hii ambayo mwalimu William Bhoke anafanya ni kitu kile kile. Na mimi nadhani hii hapa ya nyumbani, unajua nyumbani kumenoga. Naomba upande hiyo mbegu yako, usiwe William Bhoke moja kwa Tanzania. Mimi ningetamani kweli William Bhoke Arusha, William Bhoke Dar es Salaam, kila mkoa kuna William Bhoke. Hata William Bhoke huyu original wa kwanza atakuwa moja, lakini ana William Bhoke wengine hapo, naamini wapo, hata anawajua. Lakini hata kuna mapadri wadogo tunawajua wapo. Naomba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mtumishi, asante sana, Mungu akubariki. Tunakushukuru, asante sana.